Kudhibiti uhalifu wa kifedha nchini, serikali iko katika awamu ya mwisho kufanya marekebisho katika sheria ya PBO mwaka 2023 ili kulainisha sekta ya mashirika yasiyo ya kiserikali kama ilivyoratibiwa katika sheria. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno na uketo wa taarifa hii.
Tarehe 23 mwezi wa Februari mwaka 2024, jopo kazi la kimataifa la kuchunguza maswala ya ufujaji wa pesa lilimulika taifa la Kenya kama miongoni mwa mataifa yaliyo na visa vingi vya ufujaji wa fedha, hali itakayozorotesha uchumi wa taifa na kutilia doa biashara ya mataifa ya kigeni.
So Kenya, we were placed on the grey list. And if you do not put the regulations proper, then that body will put you on the blacklist.
Taifa la Kenya lilimulikwa kwa kukosa mikakati thabiti ya sheria ili kuchukua hatua dhidi ya wanaopatikana wakifuja fedha na kutoidhinishwa kwa baadhi ya mashirika yasiyo ya serikali ambayo yanatumika kutekeleza baadhi ya uhalifu wa kifedha.
There are some deficiencies in Kenyan law and other related sectors that actually make our jurisdiction attractive for ML and TF.
Ulaghai na biashara ya dawa za kulevya zimesemekana kuwa miongoni mwa biashara hatari zaidi nchini, ila pesa zinazozolewa na vitengo vya kukabiliana na ufisadi kutokana na biashara hizo ni za kiasi kidogo mno.
You want to hide the proceeds and disguise it and put it within the formal financial sector for it now to look like proper proceeds.
Mamlaka ya kitaifa inayodhibiti mashirika yasiyo ya kiserikali itatathmini mashirika hayo kuhakikisha kuwa hayalengwi na wanaotekeleza biashara haramu.
The watchdogs for ML will always be the banking sector. And the watchdogs for terrorism financing will always be the law enforcement. And the role for the authority will actually be to oversight and to monitor, but not to police the sector for illicit financial flows.
Kuwashirikisha washikadau, uhuru wa mahakama na kulainisha sheria dhidi ya biashara haramu imesemekana kuwa baadhi ya hatua zitakazosaidia kudhibiti hali hii.
We are saying to the sector is, do not be very quick to accept monies from any source which you do not know.
Mamlaka ya kitaifa inayodhibiti mashirika yasiyo ya serikali sasa inapania kuanza zoezi la kushirikisha umma kati ya mwezi wa Juni na Julai mwaka huu ili kupata maoni ya Wakenya kuhusu mswada wa PBO wa mwaka 2013. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.